Jengo kitu kimoja. Mimi ndio fanya mpango mpaka humu ndani umerudi tena. Wewe pamoja na mpumbavu mwenzako. Mapenzi yetu yako pale pale, ubaya ubwela. Sio unanielewa? Tumeelewana eh? Mimi na wewe mapenzi yetu yako pale pale. Usilete kitu kingine chochote, la sivyo taama. Sawa? Hakuna hapa, yaani hakuna chaguo, ni hivyo mapenzi yetu yako pale pale. Jioni kama kawaida nakuja. Tumeelewana?
Poa, nimekuelewa.
Niambie mke wangu.
Najisikia vibaya.
Nini tena?
Kichwa chaniuma tu.
Shida itakuwa nini tena?
Mimi hata sijui.
Sasa napenda sana kutembea juani.
Amna, nitafanyaje sasa?
Vipi lakini unaonaje ndani sasa hivi?
Kidogo naona maendeleo sio mabaya sana.
Yaani mke wangu ndani sasa hivi kila kitu kiko sawa sababu yani ulipiga lile biti kwenye kikao. Kila mtu akili imemkaa sawa. Yaani sasa hivi sheria watu iko hivi.
Basi haya.
Haya poa basi mke wangu, lakini nilikuwa na wazo moja.
Wazo gani?
Na hisi hata machapati akaendelea kukaa nyumbani nani aende kakata duka la kule Mwenge kule. Amsaidie hata yule jamaa wa dukani pale, maana sasa hivi naona kama performance yake imepungua hivi. Unaona aje mchumba wangu?
Basi sawa, hamna tabu. Nitamwambia, nitaongea naye. Maana unajua tena ile kivurugu.
Ah, basi poa.
Haya, sawa.
Poa. Kaniwahi.
Wewe, haya. Unachungulia chungulia nini huko?
Hapana mke wangu,
Unachungulia chungulia nini huko?
nilikuwa naeka madumu sawa huko naangalia sawa.
Madumu gani wakati umeishi hapa unasema hao sijui kashaniwahi aka kwa nini? Au alichosema nani kipo sawa?
Hamna mke wangu. Nilikuwa naangalia madumu kweli tena.
Sikiliza mme wangu. Na kuonya kwa mara ya kwanza na mara ya mwisho. Sitaki.
Hapana mke wangu kweli.
Sitaki hiyo tabia, sitaki. Nikija kukuona tena, mimi na wewe ndio itakuwa basi tena. Si umenielewa?
Mke wangu ananisingizia. Mimi nilikuwa naangalia madumu pale kama yapo au hayapo, maji leo zamu. Sasa hii nini tena mke wangu? Umenikutana nini tena?
Ndio maana nakwambieje? Nakuonya mwanzo na mwisho. Sitaki mazoea. Na nilishaona mazoea, naona hayaendi tofauti tofauti.
Na mke wangu bwana, mke wangu naye bwana. Mimi nitaondoka kama unitaki humu ndani.
Vipi?
Safi.
Niambie.
Dada, mimi kuna kitu nitaka nikwambie.
Kitu gani?
Mimi shemeji bado ananisumbua, yaani kila siku usiku ananigongea mlango, yaani afu mimi nishakuja hapa kufanya kazi kwa ajili ya malengo yangu binafsi. Mimi sitaki tena mambo yaliyotokea nyuma.
Ni mwanaume ananitafuta nini lakini?
Yaani ananisumbua kweli kiasi kwamba mpaka ananifanya mimi nianze kuchukia kazi yangu nayoifanya. Naomba uongee naye tafadhali.
Ndio mwanaume ananitafuta. Mwanaume gani ambao hasikii? Kila ninachokiongea hanisikii. Basi sikia. Mimi nitakuja kuongea naye.
Sawa.
Wewe kaendelea na kazi zako.
Sawa, hamna shida dada.
Haya.
Ah.
Yaani huyu mwanaume ni mbebeje mpaka nielewe? Mbona nielewe huyu bwana? Kweli sikio la kufa alisikii dawa siku zote. Mbona ananichosha hivyo? Kaja kaniomba msamaha kabisa, lakini bado ananifanyia vitu vyake vya ajabu. Haki ya Mungu.
Sisi ndo tumemaliza kula hapa.
Sanya babu hapo. Ah, babu tangia jana hata hujaifungua mzee wangu.
Muda si mrefu tumemaliza kula sisi hapa. Sasa unasubiri mpaka vyombo nikutolee mimi kaka.
Kaka, na mawazo hapa maniwe hajatoa kabisa.
Shemeji wewe unazingua.
Yenye kugombana hata muishiwi.
Yani
Ah, wewe naye unazingua.
Karibu. Maana mimi nishachoka, nishawazoea.
Karibuni.
sasa kiwango.
Karibu, njoo tukae hapa. Pita ukae.
Karibu mgeni, kaa kwenye kiti hapo.
Naona wanaongea.
Sisi chakula ndo tumeshamaliza hivi. Unajua chakula cha wanaume tunajikadiria.
Asante. Tuzoe bwana, niko na mwana nani hapa shemeji yangu.
Shemeji yako.
Haina shida, haina shida.
Dada, naona ugeni. Karibuni.
Ugeni ndio tushakaribia sisi.
Chakula tumepikiwa kidogo, tumekimaliza chote, hatujabakiza hata tonge.
Na nyie mnakula kama mchwa.
Niambie mke wangu.
Sifa ya mwanaume hiyo moja wapo.
Safi tu.
Naona ugeni mkubwa leo.
Huu ugeni kweli ni mkubwa. Bwana mdogo wangu.
Hapa huyu.
Au ngoja kwanza nianzie. Mpenzi.
Naam.
Bwana, mimi huyu ndo mdogo wangu, huyu ndo alikuwa mume wangu.
Ngoja kwanza.
Hatujaelewa hapo. Nani?
Huyu ndo shemeji yako kuanzia sasa hivi na muda
Aha. Hey!
Oya, hebu sikilizeni kwanza.
huu.
Usitusikilize nini? Alishasema huyu ndio shemeji yangu mpya. Wewe huna kitu hapo.
Yaani, kwa huyu ndo mpenzi wako mpya?
Mimi si nimekwambia.
Ndo maana yake.
Kwa mimi nani sasa?
Yes. Wewe habari ya kwangu mimi na ya kwako imeishia hapo. Kwa sababu
Niambie hivyo babu. Bali naishaje?
Hey!
nimeshachoka. Nimekuonya mara kibao lakini hunielewi, hunisikilizi.
Baba. Shemeji. Karibu sana hapa ndo kwa dadangu. Dadangu na
Afu ndo mchawi wangu wewe.
Kwa ndo hivyo.
Yataishaje blaza?
Twende.
Oya.
Oya, haya maisha, haya maisha.
Oya.
Haya maisha, haya maisha babu.
Ah, sikiliza.
Haya
Oya, sikia.
Wewe
maisha.
wa mjomba.
mwache.
Mimi naambia haya maisha.
Oya, sikia.
Maisha sasa maisha.
Haya maisha.
Sikia. Mimi siongei na mwenye mbwa.
Sikia, wewe unalinda mwili.
Sawa.
Songea
Haya maisha.
Siongei na mwenye mbwa, siongei na mwenye mbwa.
Wewe
Mimi nakwambia haya maisha.
nenda huko.
nakwambia hivi.
Sawa.
Baridi baridi, haya maisha.
Shemeji
Kachukue nguo
Wewe
yangu mpya.
zako
unalinda mwili.
Wewe umeshindwa
uondoke.
Maisha, maisha.
kujituma kazini, umeshindwa kujituma kazini.
Kachukue nguo zake aondoke bwana, asiniletee za kuleta.
Sawa.
Mwenyewe
Umeshindwa kujituma kazini.
Shemeji, kaa hapa shemeji.
nimeshakuchoka bwana.
Dada njoo kae hapa.
Mtu gani? Mimi nimeshamchoka.
Acha naye.
Kila kitu nakwambia, kila ninachomwambia hanielewi.
Achana naye huyo.
Akapambana na maisha mengine huko.
Achana naye bwana. Kaa hapa.
Achana naye mama watoto, achana naye. Achana naye. Yeye kama akashindwa kukutumia vizuri, basi asubiri si watu wa mjini.
Shemeji yangu.
Yaani
We hapo fresh, yani msosi, kuna dada wa kazi yupo, yani anafika maji, unajua. Hapo we jisikia amani hapo nyumbani.
Haina shida, haina shida shemeji.
nilikuwa hata kidogo nitapumua maana nilikuwa nishachoka. Yaani kila siku namwaza yeye, kila siku namwaza yeye.
Ngoja nikamsaidia toa hizo nguo zake. Maana mimi aishanisumbua sana. Oa, toa nguo zako ondoke.
Huyu mdogo wako ni wangapi kuzaliwa?
Si kwetu tumezaliwa wawili tu. Mimi ndo anafuatia yeye.
Okay. Basi haina shida.
Oya, sikia. Na hizo nguo utavaa.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Haina shida babu, haina shida babu.
Nenda bwana, usinichanganye na wewe.
Wala uondoke.
Una jipya, una jipya.
Nishakuchoka bwana.
Hana jipya huyu.
Una jipya mjini ujitumi hapa.
Eti nguo amesema nivae mie nguo zake yeye nivae mie.
Achana naye, achana naye, njoo ukae bwana.
Achana naye mlamu, achana naye.
Nenda usirudi.
Asinipotezee muda, mwenyewe nishamchoka. Mwanaume kila siku tuongea mambo ndo hayo hayo.
Umesikia mamtu, umesikia? Umesikia mamtu? Yule kama ameshindwa kukutumia, mimi nimefika hapa. Sawa? Usijali kwa lolote lile. Hamna vitu ambavyo vitatokea, sawa? Upendo utazidi ndani ya nyumba humu, kama mengi umepitia ambayo yalikuwa yanakuumiza, basi ndahakikisha kwamba hutaumia kupitia kwangu.
Basi sawa.
Sawa?
Hata usijali wala nini.
Basi haina shida. Achana naye.
Haya, twende chumbani bwana.
Haya. Twende mama, twende.
Haya, mpenzi.